Jamaa aliingia, what happened?
Ah, hata
Mazadi contact zinabadilishwa, mkuu.
Una change na hata wewe ukaingia, kwani utabadilisha na sherehe?
Buda, that is the only positive thing in Kenya sahi. Memes na sherehe peke yake. Unaenda unajinice kule, ukitoka kule unatoa ma stress, unasahau Ruto kidogo venye anawafinya.
I feel you, I feel you, I feel you. Yeah, hutaki pressure.
What up? Karibuni sana Overthinkers hapa podcast. Kwa majina naitwa Ilalahi, by the way. Ben bana. Nishakutambulisha tayari. Sorry, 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 maman. Pole, pole, pole.
I got you, I got you, I got you. Yeah, my people.
Jiintroduce, kijana yangu bana.
Yeah, Overthinkerz Podcast. Asante sana.
Bana, karibu, karibu bro bana.
Thank you so much for having me. My name's Aben Sheila Mwandembo. Kijana mchapa kazi, kijana gangari, kijana sopi sopi yani.
Kijana mchapa kazi, kijana wa kujituma.
Sipendagi yani.
Upendagi maneno mingi.
Sipendagi maneno mengi yani, peace yani, au sio?
Wewe umetulia tu. Peace.
Yeah.
Our future. Acha
Hiyo tutaongelelea baadaye, au sio?
Acha tuishie By the way, leo ni leo ama ni jana nilikuwa kuna nini, kuna kitu tu niliona tu mahali tu kwa status ya msee, nikasema hii lazima ni shout out watu fulani mazee.
Ishie tu, ah? Ishie hapo,
So shout out to every woman who is fixing a life. Alone yani, no rich relatives, no favors, no dad's money, even through losses and disrespect mazee.
Shout out mazee.
Nyi watu shout out sana. Mnang'ang'ana bana from morning. I happen to know, mazee, I happen to know a few mazee. Watu wanaamka asubuhi, anarauka jioni mazee, mwingine unapata hata kuna mtoi.
Wanaenda mbio, mazee.
Mademu anajituma. By the way, mademu anajituma bro.
Wanajituma mbaya.
Mademu anajituma.
Wanajituma. Also shout out to wale mademu ambao unaweza enda date na wao wakalipa bill.
Au si?
Manake ni wachache sana. Siku hizi mazee, yani
Unasema hiyo siku hizi ni ka achievement siku hizi, si ndio?
Siku hizi ni ka achievement, mazee.
Kuna mademu watambui hiyo kitu.
Kuna wengine hawatambui bana. Mazee.
Budo ushalipiwa bill?
Nimelipiwa bana.
Walai.
Mimi nishalipiwa bill, ndio maana nimewatambua mazee.
Acha mchezo.
Nimewatambua mazee.
Bro, unawapata wapi bana? Usinipe link. Mimi sijailipia. Sijailipiwa bill bro.
Hujalipiwa bill?
Sijailipiwa bill bro. Sijawahi. Sijui naangukia kina nani bana.
Itabidi sasa Unajua hii Kenya.
Naangukia Mamorio, Buda.
Unaangukia Mamorio mazee. Unaangukia ma veteran.
Itabidi basi mpaka connection kule. Nijue natoa wapi.
Usijali mazee.
By the way.
Yeah. Pia ningependa ku shout out pia kwa wale ama boys kule nje ambao wanajituma.
By the way, mama vijana huko by the way pia saa hii.
Ambao wanapambana. Vijana mazee wanaenda mbio huko nje, yani hawataki kujua yani nini wala nini, oh, nini.
Hawataki kujua juu siku hizi by the way. Siku hizi ni kujituma, hakuna story na certificate tena siku hizi.
Kujituma. Hawezi laumu serikali kila siku, mzee, lazima utoke, upige 1 2 1 2 hapa na pale.
Si ndio? Jamaa atatubishia kwa mlango akuja atupee by the way.
Nani? Nani?
Unajua hiyo ni fact.
Ah, hiyo ni hakuna.
Inabidi ujitume whether unataka ama utaki. Sasa kile ni kauchungu bado utafanyaje bro?
Lazima utoke.
Lazima ujitume man.
Lazima uende mbio, mazee, ujitume.
Lazima Kenya saa hii,
Kwenye imefika yani lazima yani you need to do something mazee.
Lazima uchangamke.
Changamke mazee.
Lazima utafute tena saa hii. Unajua Kenya si mali unaweza piga hustle moja saa hii. Saa hii unaambiwa lazima ushike kama mbili tatu saa hii.
Kabisa. Mbili tatu, lakini si wizi. Si.
Talking of wizi. By the way, umeona hiyo trend imekuwa TikTok sana hii ya Money Heist.
Money Heist.
Umeicheki?
Mazee nimecheki.
Alafu jamaa kwa comment section wako zile za jamaa mtafungwa, jamaa mtauliwa wasee.
Mimi nakwambia wa Kenya, yani Kenya
Eh? But budi unajua chini ya maji kuna venye tu akili yangu inaniambia tu hii ni kuna ka volcano kanakuja tu Kenya. Sijui unafilaje, but uone tu kuna ka hit fulani tu iko tu vijana mazee, kuna venye tu chini ya maji watu wamechoka, ni kama hatuwezi pumua tena.
Mazee watu wamebeat.
Hawa jamaa wametuchoka, yani imefika mahali.
Mimi nasema inaweza fika point, unajua pressure inapanda. Unajua kuna jamaa walikuwa wanasema that the pressure increases or decreases.
Crisis.
Jamaa anasema crisis.
Crisis.
Backbenchers.
Jamaa, backbenchers wanasema crisis.
Backbenchers wanasema crisis.
Yeah, crisis, hatujui.
Hatujui.
Man.
Sasa unaona hii pressure mazee imekuwa mingi man. Pressure imekuwa mingi na itafika point, itafika point wasee watasema enough is enough.
Buda juzi Eh?
Wasee watatoka.
Hii bwana, kuzinafika mahali mazee buda unaangalia Kenya bana, unashangaa kwenye tuko bana. What is it?
Mazee, it is what it is, man.
Hii vitu unajua kitambo wa jamaa walikuwa at least kitambo ulikuwa na ukienda unapigia kura sasa kitambo as much as walikuwa naiba, but Jamaa walikuwa naiba, but at least ile kuna kitu wanafanya, unaona Sisi raia hakuna venye unaumia, vitu huku chini ziko ziko bei kidogo iko down, unaona?
Wanafanya. Yani unaona vitu zinaenda sawa.
Sahii bro bana, unapigia mtu kura na intention yake iko tu very clear, sahii hakufichi, mi naenda kule kuiba, hakuna option, like hakuna kitu ingine.
Nenda kule kuchukua. Hakuna kitu ingine.
Na wetu sawa, yani mi na wewe story, kuna watu kule nakumbuka time za campaign bana, walikuwa wamepromisiwa sijui watoto wao watapelekwa shule, sijui kina nani watapelekwa Makazi, wengine watapelekwa majuu.
watapelekwa wapi, majuu. Alafu
Jamaa aliingia, what happened?
Ah, hata
Mazadi contact zinabadilishwa, mkuu.
Una change na hata wewe ukaingia, kwani utabadilisha na sema tu kweli.
But, unajua bro, hata kama unajua ile tu kweli.
Niambie. Sema tu ikutoke. Wewe sema tu.
Hiyo tu kweli. Unajua hata mi pia nikapata hiyo chance ya kuingia huko. Unajua sisi sote ni human. Mi sikatai hiyo kitu, sikatai. Sote ni binadamu, lazima kuna ile roho mtu atasema acha lazima ni, but bro, unaenda unaiba kila kitu umepata huko bana.
Unajua bro, acha nikwambie kitu.
Unajua sasa hakuna, mi literally siwezi sema kama kuna politician huko.
Literally, let me tell you what happened. Ile tu kweli. Unajua sasa ukisema wewe una vie, si ndio?
Yeah.
Alafu umeonyesha kuwa uko na potential. Some forces will come, wanajaribu, watasema wanakuja kukusupport.
Yeah, hiyo story na support ndio sasa pia
They support you, nini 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 nini, wafanye moja mbili tatu pale, ujikute umeingia kwa ndo sasa VD, yani ndo MP ama MCA.
Umeingia huko kwa nini Lalai, sasa hii ndio MCA ameshaingia.
Lalai sasa.
Mkipiga simu nilinyonga wanaume bana, mimi sitaki story.
Unajua immediately
Ati ya Yugi lalai sijui.
Wasikia? So
Hakuna bana, namba ilibadilishwa kijana kitambo.
namba ilibadilishwa kitambo. Alafu sasa unajua shida inakuanga vipi kwa wao viongozi? Unajua the forces that walikusupport, they will also need favors.
Yeah, lazima.
Through your Yeah, you also give.
So unajua you give, when you give something, there's something you have to return.
Sasa unakuta most of the leaders wamefocus kuimpress wale watu ambao waliwasupport, wakasahau That's why tunaumia.
Na I think sa hizo maaffiliations sahii bro, hizo affiliations zimekuwa mingi. Nakumbuka kuna video fulani nilikuwa naangalia, sijui ni MP upi sahii, ni kama yeye ako the opposite sahii, sijui anaitwa nani, nimemsahau jina. Nilikuwa naangalia leo TikTok, anasema it's very hard nyinyi kupata watu wenye watawa lead wakati time ya waki nini, hizo time za campaign affiliation, like unapata watu wamejazana, yani ma principals kwa hiyo chama buda, ma principals ni wote, watu ma principal ni more than 10, bro. Sasa hao ma principal wakiingia pale, kila mtu anataka kila mtu anataka kukatiwa.
Kila mtu anataka
Sasa unapata wewe unaingia pale, instead ya kuplease unasema chacha kwanza
Instead ya kufanya development unakuta sasa
kuna hizo madeni unafaa ulipe,
kuna hizo madeni unafaa ulipe, nini nini. Sasa unakuta by the time nini unapewa pesa yako ya allocation, unakuta mingi kama ni imagine even the CDF ama the person managing your CDF kitty umefanya kupewa. Wewe uko hapo tu, wewe ukiona unaweza ukasaidia wananchi kweli? That's why in this mess, bro.
Sasa acha nikuulize, wewe unaona sasa hata tukisema next election tunaingia ile tu, wewe tu mwenye personal ukiangalia vijana, hata tuseme sasa, tuseme sisi vijana tuamue we need that, tunataka hiyo change, wewe unaona hiyo change inaweza fanyika?
Kwanza kabisa unajua kuna you only have two option. Manake ukisema you are not going to vote, that is the biggest mistake kama Mkenya ama kijana umefanya, kwa sababu you are giving an opportunity yule mtu ambaye amekuoppress kubaki, chances zake za kubaki ziko
But sasa what if sasa unasema sasa, unajua sasa kama saitari kuna hizo stories na go around, unajua hata mkafanyaji kuna tano tena, the same shit tu yenye ili happen last time.
No, bro, let me tell you something.
Unadhani, by the way, unajua Kenya kuna president ameenda term moja? You know that, right?
Let me tell you something. Let me tell you something, my bro Vincent. Unajua saizi, according to stats, sahi population, majority sahi ni young people. Kama unajua the old sahi wanaenda wakimaliza their tenure. Young people ndio wako saizi. Na sasa umeona saizi majority they are well informed, they are educated and they are jobless. That's why unakuta sasa the pressure iko mingi. So imagine you have somebody with a degree ama with a masters ana job. Ako pale nje anachoma mahindi, anachoma nini, anachoma nini.
Mazee bana.
So imagine four or five of those people wakikutana, imagine the conversation that will be there. It's a mature conversation.
Yeah, it's a mature conversation, obviously.
Yeah, it's a mature conversation. That's why we ended up having the Gen Z movement yenye ili happen because youths walifeel enough is enough.
The pressure is too much. You are promised jobs, no jobs. You are promised business, no business.
Yeah, man.
So itafika point Kenya watasema enough is enough. We have witnessed in Niger, watu wametoka. It was almost happening in our nation. Naona it was almost happening in our nation.
And
it's something which we have to be very careful about it. Na the time pressure imekuwa mingi, mi naona Kenya itafikia point will be a revolution, watu watatoka.
By the, 'cause mi buda naona hii wave, unajua imefika mahali people are tired, 'cause maze ukiangalia like kazi hakuna Kenya maze, hakuna like una pesa yenyewe unashangaa pesa iko wapi. Ni kama jamaa ile kidogo yenye iko huko wanachukua wakitupa huko nje, alafu wanarudi tena hiyo kidogo iko tena wanaitaka. Like yani nyinyi mnabakishiwa kidogo, but akienda akirudi anachukua tena hiyo kidogo amekubakishia. So hizo ndo games zinaendelea bana.
Alafu sasa unakuta the same same people, there are no new faces, no new ideas. So hiyo ndio kitu by the way gava imeudhi nao watu, because we expected more from the government. People held more faith, watu walikuwa na imani na gava, lakini at the end of the day wamekuwa disappointed.
Yeah, mi sahi yani hata siwezi kumbuka last time niki watch news ilikuwa lini maze, 'cause ushaona ile design ya kuna sura tu ya mtu ukiangalia hapo kwa news yani ni kama unaona ex wako maze, unajisikia tu unataka umkanyagie huyo.
Sasa nakwambia.
Talking of which, bana, Juzi bana niko kwa ndoto bana bro, nimekaa ndoto tamu bana na niko kwa ndoto ingine bana ina flow. Nashtuka bana, kuamka bana ni TV sauti na niamsha kuangalia news bana ni Kasongo. Imagine hiyo pressure. Imagine hiyo hasira bana. Alafu kuongezea hapo uamke uko na njaa bro. Unajisikia ugonge mtu lakini hujui ni nani utagonga.
Hujui nani utagonga. Inabidi
Yani tumefika extent fulani mpaka yani hata huyu president wako hutaki kumuona basi 'cause
Pressure iko mingi.
Eh bana.
Lakini
Wanaongeza wanaongeza wakiongeza man.
Lakini One good thing about Kenyans, Wakenya wanajua kusurvive.
Wanaongeza wakiongeza.
Kenyans are survivors. No matter the pressure. Kenya
Tutasurvive bwana, hivyo hivyo bwana, tunasumbana na malandlord huku na huku. Watu wa biashara nao saa zingine unafungua hakuna kitu unauza, lakini bado still kesho you'll wake up bado I'm still doing it, yani one way or another lazima yani bwana, kwa hiyo situation jamaa umetuweka hivyo venye umetukunjia tight hivyo hivyo tu, still pia sisi bado tutang'ang'ana tu bana.
Survive, mazee. Nayo, bro. Hakuna kitu unauza, Alafu another thing Vini, mi na feel gava inatuignore kwa sababu wame discover who Kenyans are. Unajua Kenyans, hata sasa hii gava wakasema wanapandisha unga ikuwe 300. The only thing Kenyans will do ni kucomplain kwa kamera na TikTok.
Na TikTok.
Lakini ikifika jioni lazima Wanakula.
Lakini buda si maandamano ilifanyika bro.
Gava wanatuignore.
Unakumbuka maandamano ilifanyika.
Gava wanajua,
Lakini maandamano unaona venye ilifanya.
Maandamano alifanya, lakini
Unaona venye watu wali buda mazee, hiyo ni kitu haijai happen. Hata wazee wali acknowledge bro. Wali acknowledge hakuna ma Gen Z by the way, kuna venye chini ya maji wataleta revolution bro.
Talking of wazee, Vinili,
Unajua next election hata I think ni youth buda ndo watadetermine kina nani wanarudi back to office.
Yeah, kabisa.
By the ni youth this time hadi hao wazae kuna venye chini ya maji nakumbuka kuna mtu alikuwa anasema sijui ni YouTube alikuwa anasema this time hata hao wazee kama kuna mtu anapigia mtu fulani kura this time kama unapigia wewe ni mamangu babangu na unapigia Kasongo kura this time tutakufungia kwa nyumba.
Kabisa, kabisa.
Sijui nani alikuwa anasema hivyo huko,
No, there was that story. I was coming to that by the way, Vini. Kuna hiyo kuna story ilikuwa inatembea pana pale ya kwamba ikifika hiyo day ya election mavijana tuchukue IDs.
Sijui tufanye sijui nini.
Tuchukue IDs za wazee, tupotee nazo. Mzee anaamka asubuhi anaangalia ID, Hakuna ID, ilienda.
Anaangalia hakuna ID.
Yeah, but I think you are going to make a difference.
Yeah, I just hope, by the way, yeah, acha tu tuone maze.
this
Si bado ni tuko na hii this year na next year. Bado ni mrefu though, but anyway.
Next year. Tajipanga.
Tutafanyaje?
Survive.
Tuna nayo nayo, si ndio?
Nayo, nayo, mazee.
Nayo nayo. We're talking of which, acha tutoke politics kidogo.
Yeah, mazee, yani inatupia tu njaa.
Inatupia depression bana, na hakuna kitu kwa mfuko, inatupia tu njaa bure hapa.
Inatupia tu njaa tu hapa.
Bana, nataka kurudisha kidogo utotoni bana. Kidogo utotoni to high school man.
Hey, high school.
Hebu chapia kidogo story ya high school, zile mauongo kidogo. Ulikuwa unadanganyana ukiwa kwanza mimi nikiwa fourth form bana. Fourth form. Fourth form.
Kwanza hiyo stage inakuwa noma.
By the Lakini high school bana ndio ilikuwa inafanya mnakuwa tu uniform. Ujuagi mwenye pesa, mwenye kwa pesa ziko.
Ah, bro, ulikuwa unajua
Okay, through uniform.
Buda, unajua wale maordinary buda ndio shuleni walikuwa nang'ara mbaya sana kushinda. Okay, kwa shopping, kwa shopping unajua watu walikuwa na tabia, by the way ulikuwa unaweza pata hapo mtu shopping hapo hapo kwa shopping sasa.
Buda.
Unajua wewe umepata tu kasabuni pale na ka Omo umewekewa pale, umeambiwa na mzazi, wewe enda kapambane na hali yako kijana.
Yani umepewa fare ya kufikisha kwa gate, yani kufika kwa gate, yani unabaki unabaki zero.
Ukifika kwa gate Unabaki zero.
Alafu sasa mzazi anakwambia, "I will call you."
I will call you.
Hauna simu.
I will call you. Na una
Hauna simu. Lakini shout out mazee to our parents mazee.
Watu wamepigana na sisi.
Wazee wamepigana mazee, wamepambana, yani.
Wamepigana. Kuna vitu bana, kuna vitu yani ukiwa mdogo mzazi alikuwa anaweza kushikia ngumu, fanya hivi, unaona mbona mtu ananionea la.
Lakini kumbe kuna kitu.
Ulikuwa unajisikia unataka unajisikia hata kupiga bibi ya mtu bana.
Lakini kumbe kuna kitu walikuwa wanaona.
Nitapiga bibi ya babangu mimi. Eh?
Kuna kitu walikuwa wanaona.
Lakini sasa baadaye 10 years later unakuja na umekuwa ndo na by the way walitujenga.
Unakuja unakaa mwanangu, unajua.
Mimi nakumbuka bwana, ulikuwa time za kurauka bro. Kwanza hizo time za kurauka kwenda shule. That was where the problem was bwana. Ulikuwa unajiambia, mazee mimi sasa, hey, ukiamsha hivyo unasikia sijui uwe mtu bro.
Lakini sasa bro, Bro, mi kuna
Saa hii unarauka peke yako bro. Unarauka 3 in the morning.
Kuna time ilikuwa nilikuja nikakaa nikazubaa baba, nafikiria zile motivational talk za shule bana. Like kumbe wasee walikuwa na make sense bana.
Jamaa amekuja hapo na suti amenyonga hapo, anaambia nyinyi Nyinyi mnajiona sasa wanatuambia nini?
Jamaa amekuja hapo na suti amenyonga. Mnajiona wababe.
Anatuambia nini?
Sahi.
Sisi huko nje tutapambana bwana, sitasota kama wewe. Wewe ni nini? Hebu acha kunisumbua hapa ba.
Kumbe.
10 years later.
So ni vitu gani bana ulikuwa unasema kwamba wewe lazima utafanya yani?
Mimi okay.
Yani ulisema hiyo ni must.
Kuna zile kwa obvious, kuna tu zile ujinga za lazima huko, lazima nikuje na gari ingine ya maana sana. Mimi hapa Buda unarudi shule na nduthi.
Lazima wajue.
Ilibidi nimedunga mask lakini wasijue ni nani. Unajua hapa nitachoma hapa. Hizo time unajua ulikuwa na by the way, unajidanganya by the way. But hiyo ni shule bado. Hiyo ni shule inakuanga reality bado haija kick in bado.
Reality haija kick in.
Reality haija kick in. Na hiyo ni kitu. That is by the most time I think sisi unaweza kuenjoy maisha. Like kuenjoy tu maisha bila stress, ile stress zako ni ndogo ndogo hizo ati za kuamshwa ni ukiwa mtoto bro. The moment umemaliza fourth.
Ni pressure.
The moment umemaliza fourth. Kwanza mzazi hata ujuangi hiyo pocket money inakatwaje.
Mzee, yani Kanaisha tu, imeslashiwa tu hivyo.
Unaonanga tu hakuna tena kitu unapewa. Imeshaslashiwa tu hivyo. Bro, sasa ni wewe sasa na akili yako tu kama utaokota ka 10 bob mahali hapo hapo utafute man.
Wewe. You have to look for means, For ways of surviving.
Alafu sasa ndio unaanza kusurvive, sasa ndio unakaribishwa sasa kwa ulimwengu vizuri.
Lakini unajua, talking of which, unajua people are different. Kuna wale ambao mtu amemaliza form 4 ashapangiwa nini nini.
Kuna yule
Alafu sasa kuna wale kina sisi sasa.
Mazee bana.
Mzazi anakwambia bana, mimi na wewe saizi bana.
Saizi mimi na wewe.
You are a man.
You are a man.
You are a man.
You have to go out there sasa katafute pia wewe.
Lazima utafute.
Mimi nimeng'ang'ana penye niliweza. Sasa wewe Kama mwanaume sasa enda huko katafute.
You are given a lecture. Endo ujiunganisha na wanaume wengine huko nje. Na wewe umetoka huko sasa ni boarding bado uko sop sop. Unaanza kufikiria story ya mjengo bana.
Man.
Alafu unajua life, the funny thing, life has to move on. You have to buy a phone. Hiyo phone ukibuy lazima ikuwe na maintenance ya airtime. Na mzazi alikata.
Na mzazi alijitoa Na kuna mpenzi pale mazee.
So inabidi unafanya nini? Ah, kuna mpenzi ile first love. First love.
First love ako hapo bwana, mnanunua tek zenu za 2020. Mwanze kuambiana venye mnamisiana hapo.
Alafu
Mama amekusalimia, the biggest scam.
Hiyo ndio ni scam boss.
Ati mama amekugotea.
Mama Hiyo ni scam. Ati mama amekusalimia.
Alafu ati mwambie asante.
Wapi? Mwambie thank you. Alafu unajibu hapo. Pass my
Ati pass. Babe, unafanya nini sahi? Unafanya nini?
Nakula.
Ati nakula. Ati Hebu acha nipeperuke nikuje na
Nakula nini? Nikuje, ah.
Ati mimi ndio huyo. Usikii mtu akibisha mlango.
Usikii mtu akibisha mlango. Sasa ako Kanairo, bro, ako ndani sasa, Ako Nax huko.
Huko ndani, ndani huko, slums. Nax huko.
Unaona bro. Ndio mimi fungua mlango, mbona ufungui? Mazee. Inaitwa golden times.
Lakini Golden time.
Golden times, hizo times sasa life ikikuwa bado
Lakini men have been molded. Unaona high school is where men have been. Pale sasa ndio you discover your potentiality.
But me high school personally, kulingana na experience yangu, buda, boarding ndio kusema, man.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo vile?
Boarding, alafu sahi I don't know venye kuko, but buda, time zetu bana, bullying. Okay, ilikuwa ni kitu mbaya, but hiyo kitu ndio ilikuwa nakufanya na kumold bana, ile unachangamka.
Na kumold, Unachangamka. Talking of which, nilikuwa nataka kuleta hii point ya kwamba unajua high school pale ndio watu wanadiscover. If wewe kama ni daktari unajidiscover kule wewe ni daktari. Wewe kama ni mwizi maanake kule kulikuwa na professional thieves. Professional thieves.
Mi kuna jamaa, mi kuna mse Anderson, Anderson sitai kusahau.
Ah, Anderson.
Anderson Sitai kusahau.
Mtagiwa.
Huyu mse sijui nafaa kusema. Buda, nilikuwa na kasimu shule. Nilikuwa na kasimu shule ya chini ya maji tu. Sasa unajua ile time ya mnaenda preps ile majioni ile. Nikacha simu, unajua umeacha simu dormitory kicharge. Umejiambia by the time nikimaliza class nitakuwa narudi itakuwa imecharge. Bro, nimeenda hakuna simu yangu. Come to find out nini, some days later simu yangu ilikuwa imeuzwa hata before ichukuliwe kwangu. Unaona? Unaimagine jamaa anauza simu yako na bado uko nayo. Alafu sasa kuongezea, sasa alichukua hii simu alichukua simu akauza, akapeleka huko.
Na kwenda kuuza na kuchukua hela.
Alafu pia yule jamaa mwenye aliuzia pia akupewa, akauzwa the third party. Akauzwa third party. So mimi sina simu, huyu jamaa naye ana simu.
So hiyo ni Anderson.
Anderson.
So you can imagine say Anderson.
Alikuwa Mkamba.
So you can imagine say Anderson venye Wakenya wanalimwa huko nje. Alafu umesema alikuwa Mkamba.
Alikuwa Mkamba bwana.
Hiyo
Alafu sasa unaona umeibiwa, hakuna kitu utafanya. Utafanya Hakuna mtu hata hivyo hakuna mtu alikuwa anajua uko na simu shule.
Mkamba. We.
Nobody knew.
Hata utaambia.
Unaona depa. Buda, tuko na depa mwingine mkuu, ulikuwa ukimuona hivi akikuja. Ukimwona akikuja, bro. Ushaona ile unaona mwalimu una tense tu mwenyewe. Una tense mpaka unashangaa kwa nini nini.
Una tense mazee. Eh, mazee.
Jamaa aongei kitu, but ile sura tu akikupea hivi, buda, unasimama. Eish, alikuwa Mjaluo. Unajua mbona madepa wanakuanga wengi, madepa wanakuanga wajaka.
Sisi kwetu
Madepa buda, mimi madepa wangu wote wamekuwa wajaka, bro.
Mi
Alikuwa akikuja shule ukisikia leo afiki, alafu na walimu wa maths. Walimu wa maths wajua pia wengi walikuwa tu ni wajaka.
Wajaka.
Eh, buda, he.
Kwetu ilikuwa different kidogo, sijui kwa sababu ilikuwa ni nyumbani, because ni mimi nilisoma kwa my home school huko kwetu huko Taita huko. Yeah, my actually, RIP to my former deputy, Chichi Boy, tulikuwa tunamuita Chichi Boy mazee, alienda mbele za haki, RIP. Eh, huyo msee mazee, yani there's a lot I can talk about him. Yani alishape, unajua ile kushape, Alipambana yani Kiume, maanake pale unadili na watu, unadili na wanaume, lakini yote tisa, we are who we are today because yeah, alicheza part.
Alikushape yani. Au sio? Si ndio? Ah, mi depa wangu Depa wangu aliniambia there's something sinister about you. Alikuwa nani huyu depa baba? Mbona nimesahau jina? Eh, aliniambia there's something sinister about you. Eh bro, hizo times za strike, man. Eh, shit iligod.
Noma, noma.
Tulijipata wewe unajipata nje na ujumbe umejipata nje ya shule.
Umejipata vipi?
Kisha tukirudi hivi, tukirudi hivi buda.
Happens. Happens.
Hey, security force iko huko ndani. 5 minutes kila mtu akuwa ametoka.
Nje.
Man, kila mtu akuwa ako nje.
Ndio hivyo.
Umetoka huko, nimesema shule, umetoka huko, umeshatolewa huko, nimejipata shule ingine huko, shule umepelekwa na ma restrictions huko.
Restriction mob.
Umeambiwa huko hakuna sijui kuingia sijui kwa nini hakuna, and then sasa you are being supervised wewe sasa. Bro bana, hii sasa unajipata tu mahali ukitembea unajishuku tu, unajua hii sasa ni red card hii imebaki. Alafu day one yangu sasa naingia shule bana, nimekuchapia hiyo story. Day one Day one naingia shule bana, nakutana, man, this teacher was my enemy day one, bro.
Amechapia.
Yaani umeingia, nakumbuka hizo time, tumefika huko after hizo kesi zangu, nimefika huko, nimeingia, obviously ume process, everything has been processed, and sasa now you have to go to class, right? And in happen your time, in happen your time naingia class, yeye alikuwa na nini, alikuwa ana class yake ilikuwa ni CRE time, and I was, yeah, nilikuwa na take CRE actually.
Lazima
So chenye akakuja, watu wafungue vitabu, Si tumefungua, mi unajua nimeenda backbench huko cause bana mimi sikuwa na huko nimeenda nimekaa huko nyuma.
Kama kawa. Backbencher. Au unakaa tu backbencher by the way.
So nakumbuka amekuja hapo, watu wafungue vitabu, nataka kuangalia, nataka kuangalia watu wamefika wapi kwa nini nini homework nilikuwa nimewapea waandike. Bro, mi kuangalia bana, niko two topics behind bana, two topics behind.
Two topics.
Madam hakutaka, Madam Said hakutaka kuelewa, kaambia Ilalai, go out, go out, go out.
Go out. Out.
By the way, what's your name? Ah, by the way nataka amejua jina yangu. Jina yangu anakuja najua baadaye. So amenitoa hapo nje, hataki kuelewa bana. Nimeenda nimeshika ka ufagio bana, sasa nikufagia. Kumbuka kuna ka form four fulani aliniona, akasema, "Wa, yani we umeingia leo na tayari punishment on day one, my friend. Kwani we ni nani?" Karoka amefura bado utafanyaje? Huwezi kataa. Si unajua come later bana, later later. Sasa huyu mtu imagine, sasa mimi nilikuwa siingii class zake. Juu sasa hiyo story mimi nilikuwa siingii. Naenda na wale watu wanaitwa maengineer, watu wa physics, time ya CRE au wanakwanga wamekaa huko wakisoma kando.
Engineer. Watu wa physics.
So mimi nilikuwa naenda nashikana nao huko, shikana na jamaa za physics. So kuna time CAT imefanyika nini nini, watu wamepewa papers huko, natafuta bwana, miss mwanaume hayuko bwana.
Hayuko. Missing.
Wanashangaa Ilalai, why is Ilalai? Ilalai hayuko. Kufika huko naitwa sasa, kuitwa nashangaa ni nini sasa huyu, mimi sijamaliza hata kazi yake, ana shida gani huyu mwalimu? Kufika hapo, "Are you Ilalai?"
Ama alikuwa amecrushia Ilalai.
Ay, acha mchezo. Sasa sikiza story bwana. Sasa tumefika hapo, nimefika hapo I mean, "Are you Ilalai?" Niambia, "Eh, I'm Ilalai." "Do you take CRE?" Nikamwambia, "Yes." "And why are you not in the class?" Nikamwambia, "Because I've not yet finished your homework." Nikamwambia, Akaanza kugombana gombana, "Take your paper.
As usual.
Can you go sit down then?" Kakatana huko kwa nyuma huko. Kaniambia, "Good kid." Yani huyu madam alini notice. I remember ilikuwa ni CRE, nilikuwa nimepata sijui ni 19 over 20.
Ulikuwa chopi boss.
Unaona?
Tuulize sisi bro.
Mimi kijana wa Mungu bana, CRE nilikuwa naishika Bible, nilikuwa nimeisoma kijana. Bible nilikuwa naijua.
Ati 19 over 20.
19 over 20. Actually hiyo ndio kitu ilifanya madam akanijua, imagine.
Ni genius bana. We.
And we became friends. Unajua madam tulikuja tukakuwa ma best buddies mkuu hadi nimemaliza fourth.
Buda.
Bado tulikuwa in touch na huyu madam. Madam Said kwenye huko. Wazee, respect sana. Madam tumefanya, sitaki kuchomea, bado anafundisha and all that, but shout out. Shout out sana madam.
Mazee.
But life high school, kuna form 3 nilikuwa nimeshikiwa nini nini, but haikuwa mbaya hivyo. Sometimes wewe unajiuliza, ningekuwa kule kule kwa mamorio kule, nilikuwa na mamorio kule mafo, bana, tulikuwa tunaonana tu, but anyway, life has to go on, si ndio bana?
Life has to go on, manze.
Life has to go on. By the way, mkuu, kulingana na wewe tu sahii, ni kitu gani unaweza sema tu one good thing in Kenya tu sahii, like wewe mwenyewe kama Mkenya tu unaweza sema by the way, vitu tuna go through, but at the end of the day there is kuna hii one good thing tu in Kenya sahii?
Mazee, mimi kwanza, mazee, vitu mob mazee. Ndio Kenya it's an amazing country kwanza. I'm proud to be a Kenyan.
Have you seen?
Yeah, one good thing in Kenya sasa hizi currently, number one, Kenyans are informed.
Sana. Ah, hiyo nayo.
They are very much informed.
Hadi US wanatuheshimu bana.
Wanatuheshimu.
US wenyewe ametupigia Tanzania, Uganda huko Museveni.
Msee. Mshe.
Haizi sema kitu sahi, wanatu respect.
Wazee,
Usikia ile story ya Museveni alisema Wakenya simweke kwa coffin. Hata 24 hours haikuisha bro.
Amewekwa kwa coffin.
Alikuwa shazikwa mkuu.
So unacheki.
Yeah, Kenya, bana.
Kenya,
Kenya, Kenya our country. Man.
Kenya wako informed, alafu unaweza pata Mkenya mazee si lawyer, lakini anakuquotia articles mbaya.
Articles. Wakenya wako informed bana.
Anakwambia, "I know my rights." So Kenyans are informed. They understand the constitution, they understand the politics of the day, they understand the economy of Kenya, of their country. To an extent they even advise the government on what to do. Ingia huko kwa Facebook, ingia huko kwa
Wanampia maadvices kama zote yani.
Mingi sana.
Venye tu yeye asikii.
Mingi sana. Lakini huwa wana nini, they follow, by the way, they follow, na pia kuna zenye wanachukua, they take it positive, our leaders, na kuna zenye
Hakuna kitu wanachukua positive bwana.
Wanaziacha.
Watu wamelala, watu wamelalisha wote. Mi hakuna leader tu naweza sema saa ati ako na afadhali. Wote bwana ni squad tu moja.
Ni squad moja.
Hata ni squad moja.
Ah, Hiyo ni rende moja. So
Mi yani kulingana na mimi Kenya sahi, okay, sijui kama umemaliza point yako bro.
No, nilikuwa na points kadhaa.
Sikuwa
Ya kwanza ilikuwa ni Kenyans are informed. Alafu number two, Kenyans are now mature politically. They understand the politics of the day. So every Kenyan is a politician. Kila mtu.
By the way, kila mtu sahii anajua venye kuna, unajua kuna time hata mi hadi madem, hata siku hizi hadi madem bro, madem, dem sahii anakwambia Mi lazima nipige kura next election.
Hata madem, wameamka.
I have to vote.
Yes, anasema
Buda, nini 5 years ago dem angekwambia mi sipigi kura.
Kwa sababu gani?
But sahii unajua kitu ni kama
Anakwambia ni pay reason. Lakini sahii
But sahii bana mmesukumwa, unaona? Unaona, so okay, mi kwako mi sahii kulingana na mimi sahii buda, mi good one, yani mi naona kuna vitu mbili tu sahii good in Kenya sahii. Mimi kulingana venye najinice ni memes.
Kulingana
Memes buda zinatusafishia maze, zinatutoa ma stress mingi sana huku nje. Memes, mimi hiyo one good thing ya meme, alafu na sherehe.
Sherehe.
Buda, that is the only positive thing in Kenya sahi. Memes na sherehe peke yake. Unaenda unajinice kule, ukitoka kule unatoa ma stress, unasahau Ruto kidogo venye anawafinya huko, unasahau kuna kadem kana kustress kule, unasahau like time ya at least yani hiyo ni you release, unaona, alafu unaingia kwa simu kidogo, umeona kuna ka meme load pale maze, you forget, but unajua memes, buda, memes zinaokoa watu wengi huku nje bwana.
I feel you, I feel you, I feel you. Hutaki pressure. Anawafinya nini. Hata wanasemanga yani
Zinasafisha ma depressions mingi huku nje bwana.
sahi Wakenya wanasema kosa kila kitu lakini usikose bundles.
Usikose bundle.
Hiyo nao ukikosa bundles yani
So hii
utakosaje bundles sasa?
Kitu watu wako addicted nayo by the way, simu watu wako addicted nayo ina situation wewe stima ishaikata tu simu yako ikiwa haina moto bro.
Mbaya. Ile feeling.
Buda, mimi nazungukanga nyumba na naenda kwa mlango, narudi kitchen, natoka huko mzee, unashindwa unaona ni kama kichwa inauma buda, unaona ni kama uko sawa.
Unasikia uko sawa.
Stima ikirudi unataka kuruka kama mtoto mdogo man.
Ina happen.
Eh?
Hiyo sasa ndo vitu zina happen sahii katika
Hii bwana imefika, but this is the only good thing unaona sasa hii at least ukitaka kusahau mashida zote, you go into your phone, you check the memes, unaangalia ma stories, unaangalia ma trolls huko, watu wana akina nani wana, unaona, and you forget your problems for a while bana, although haziendi mahali lakini at least unaona ba.
Alafu unacheki one good thing ambayo imehappen sahii in Kenya, it's about our leaders. Now they are aware of their consequences. Sahii wanajua.
Sahii kila mtu niko sure hata Ruto kwenye iko pia asha tense.
Wako sahii, Anajua sahii mazee yani ni kubaya sahii.
Anajua sahii ni kubaya, next time kitaumana.
Ni kubaya.
Talking of story na Ruto, ni story na deportation bwana. Umesikia story na Trump? Trump amesema hataki watu kwake.
Mazee msee aliingia. Nilikuwa na cheki.
Hataki watu, alafu sasa hivi, jamaa anarudishwa mkuu.
Kumenuka bana.
Unajua kuna over 1000 Kenyans wamerudishwa na nasikia sijui sijui ni jana ama ni juzi.
Wamerudi home, mazee.
Wakenya wanarudishwa. Alafu kuna mahali nilikuwa naangalia bwana. Wakenya wapendani bro. Wakenya wanadeportiana. Mkenya anarudisha Mkenya. Yaani bwana. Sasa hata ukiwa US sahii unaogopa kuambia mtu wewe ni
Rudi nyumbani. Wewe ni Kenya.
Nisikia bali sijui wanapewa sijui like ukipeleka mtu mwenye ako illegally huko, like somebody is staying illegally huko, ukimpeana, There's a reward you're being given $550 I think, 570 I think, sijui ni 750, siko sure, kitu kama 750 dollars Buda,
Mpeana. Waliweka mpaka nini? Waliweka mpaka wanaitanga, is it a bounty ama nini? Ukiweka
Sahi like watu wanadeportiwa bro.
Nimeona conversation. Okay, talking of which, story ya deportation. Okay, unaweza ipicture in two ways. In a negative perspective ama in a Positive perspective.
Na in a positive nini perspective.
Unaona? So in a negative perspective naweza sema Wakenya, unajua Kenyans are go-getters. Wakenya ni mtu they are opportunistic. Wanatafuta opportunities mahali popote pale without knowing.
Mazee bana. Kuna nchi Mkenya hayuko kweli?
Hakuna, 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 hakuna.
Mkenya yuko kila mahali, lazima atambulike kila mahali.
Alafu Mkenya shida sasa, Wakenya wana they know how to maneuver.
Shortcuts.
Unajua
Wewe ulikuwa unajua kuna Wakenya wanakaa US bila nini?
Mazee bwana, na amefika, Mkenya amefika hadi US bila documents.
Bila document.
Ah, bila documents bwana.
Ulikuwa unajua? So Kenyans mazee, Kenyans mazee.
Sasa hii unaambiwa tena sikia mtu anasema
In fact, being a Kenyan should be part of your qualification wakati unatafuta kazi.
Mazee bwana, inafaa It's not easy.
It's not easy to be a Kenyan.
It's not easy.
Unaona?
Eh?
So on a negative perspective ni ile kuingia kule, bila, unajua kila nchi iko na sheria zake. So in one way or another, unajua unakosea kukiuka zile sheria na kanuni za nchi, of which is bad, ndio maana unakuta imehappen. Lakini on a positive way, unajua as much as wamerudishwa, but sasa they were also generating income. They walikuwa wanachangia kwa GDP ya US, so they were working, hawako idle. Walikuwa wanafanya kazi kule.
Kuna hiyo story ya nini? Hiyo story ya ARVs. Ulisikia?
Story ya ARVs mzee nilisikia mzee.
Watu walikuwa
Kwanza it is the second time. Kwanza unajua Vini, unajua alipoingia ile first time, unajua hiyo ndio ilikuwa story mpaka akasimamisha. Nakumbuka alikuwa anafanya ICRH Kenya.
Watu walikuwa ni ukikulana huko nje, wewe hakuna ARVs tena Kenya.
Ona.
Hakuna ARVs Kenya.
Hakuna tena.
Jipange. By the way, kuna watu buda, kwani imeteka how long?
Sasa hii tena
Wazungu wanasema ni rescind. Is it rescind or resigned? Sisi ni watu wa Uswahili bwana, ni rescind ama ni resigned?
Resigned.
Kuna venye ame resign hiyo decision. Sasa na try to imagine, unajua imetake ni one day. Jamaa ameamua vitu zinarudishwa, unadhania Kenya, unadhania Afrika ni kubaya vipi bwana? Nasikia kuna kelele, kuna venye kumekuwa na wave bwana.
Ni kubaya. Moto. Unajua sasa issue ni sasa ile with the real picture, unajua what happens, unajua wale wasee huko the West, unajua nchi kama US ni superpower. Whenever they want to push an agenda mahali, they look for a loophole. Unajua hapa tukifinya hapa, wase lazima watatusikiza.
Nikumbusha story ya Colombia.
So walifinya hapo, wakajua tukifinya hapa hao wasee lazima watakuja mbio, wakibeg.
Wataendelea, Watakuja mbio.
Alafu sasa sisi tunawapea what we want them to do.
Yeah, ndio tuwaregeshe.
Ndio tuwaregeshe. So,
Ulisikia hiyo story ya Colombia?
Colombia.
Venye Alikuwa ameamua, Trump alikuwa ameamua, si unajua hao ma illegal sawa.
Hebu nichanue.
So jamaa alikuwa amesema anawarudisha hizo ma deportation tu. Sasa akatumia, I think alitumia nini ya masoldier hizi ma helicopter hizi za military kuwapeleka.
Za military, yeah.
Kuwafikisha kule, jamaa akawakataa bwana, akasema ati watu wake wanadharauliwa and all that. So ilikuwa ni kuja enda, kuja na yeye naye akawa transfer, sijui aliwa transfer nchi gani huko.
Kuja enda, kuja.
So ikakuwa ni battlefield between Trump na president wa Wa Colombia.
Colombia.
So yenye ina happen, huyu jamaa akasema hakuna venye atakubali hao watu. Trump na amesema lazima waende.
Sababu ni wa huko.
Lazima wa huko. Unajua shit ile nini? Trump hizi subsidy. Trump aka introduce subsidy. Wanasema hiyo tax aliongeza by 25% ya, unajua Valentine inafika bwana. Na apparently hao bwana, hao watu kumbe ndio ma exporters wakubwa sana wa US huko bwana, story na flowers.
Maua.
So akawaambia naongeza tax hapa by 25% by the way. Na kama hamtakuwa accept watu wenu by tomorrow it's going to be 50%.
Percent.
Si jamaa naye akajifanya pia kichwa kichwa. Pia yeye na akasema anaongezea tax huko, I think by 50%. Bro, Trump ni nani mkuu? Ah, next day jamaa alikuwa amekubali watu wake warudi, wafike nyumbani.
Huyo msichana Huyo msichana anakuanga kimonda.
Buto bwana, hii I wish mazee Ruto angekuwa hivyo bwana, penda nchi yako kwanza bro.
Boss, talking about Ruto bana, Kasongo bana.
Ah, ni kuongea tu. Si unajua ni kuongea tu, acha niongee nitoke. Ni kuongea tu bro.
Ongea tu kutoka.
Ni kuongea tu. Ah, si kwa ubaya.
Ongea tu.
Mi sina ubaya prezo. Mi naongea tu, sina ubaya. Ni ile tu ungekuwa kama Trump at least. At least yani upenda tu nchi yako, penda Wakenya kidogo. Unajua tunge appreciate.
Unajua Shida ina happen. Unajua US president ana follow constitution. Sisi
Huku mtu anaenda na nguvu zake.
Mtu ana venye anajua na venye anaona ni sawa.
Venye akili yake inampeleka.
Inamtuma, ana control judiciary, ana control executive, ana control wanaita hawa legislature.
Ana control wote.
Kila kitu hawa wabunge. So nakuta sasa if the National Assembly inakuwa control na president, wewe unafikiri nchi itakuwa na freedom?
Do you think there will be room for the constitution to be followed?
That is impossible.
Very much That's why we're in this mess, by the way.
It's very hard.
Yeah.
Wow, okay. But anyway, tutafanyaje, bro? We are in Kenya sahii, unaona.
Nah.
Itabidi tunapambana tu na hali yetu hivyo hivyo tu venye iko, man.
Lazima tupambane, mazee.
Tutafanyaje, man?
Hatuna
But I wish, yani, at some point mi wanasema tu I wish, yani tungependa, tungekuwa tunapenda hii. Unajua we are suffering, but sioni point ya kusuffer huko nje wakati pesa iko. Kenya bwana ni one of the richest country bwana. Unaona?
Juzi former president Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anasema it is time for Kenyans to use their own resources. Juu ni hiyo story ya mambo na ya US kukatisha.
Yeah, kukatisha.
So the president was like, I was like, sasa why are we complaining?
Nilimsikia, niliona anaongea.
Kwani ni zetu? Si zetu, hizo ni zao. In fact, sasa the conversation should be, what are we going to do as Kenyans? Unaona, maanake hatutashinda tukidepend nchi za nje.
Sisi wenyewe tunaweza fanya nini?
Kama ni madawa, nini zinatoka Afrika. Kila kitu mazee comes from Africa.
Kila kitu But sasa I guess
So what are we waiting for? What are we waiting for?
Si unajua kuna pesa mingi inatoka huko nje, kuna mengi sana madeals zinatengenezwa huko, pesa so Nyi mtasahaulika, we will remember you after 5 years.
Imagine mingi, mingi sana. After 5 years.
Watakuja next year, utawaona kwa streets, watawaambia mwape kura, unaona? But tafanyaje, bro?
Noma sana.
Tafanya ile tu. I think this time watu wengi tumesuffer wengi.
Kabisa.
And niko sure watu wengi sahii wameamka.
Watu wameamka.
Kama mademu wetu bwana, sahii wanajua politics. Unapata demu, unapatana na demu, demu anakuelezea venye Ruto anatufanya hivi, gava inatufanya hivi, mazee, MP wangu ametoroka, hata sijui ako wapi.
Ndio nikakwambia saizi.
Siku hizi hata wakipigwa. So I think watu sahii wako aware of situations ziko. Yeah,
Ndio maana nikakwambia Kenyans sahii wako informed. Kenyans are informed. Me, I can't wait for 2027.
Si ndio?
I just can't wait. I just can't wait, mazee.
Kuna
I just can't wait.
I just hope changes, hata kama ita happen. Yeah, at the end of it all, mazee, vitu zitakuwa tu sawa. Unaona sasa?
Kabisa, kabisa.
So anyway, talking as we come to an end, mazee, tukimalizana malizana. Buda. Niambie tu
Naona kinywaji yangu
Usijali man, usijali, next time.
We will do better.
We'll do better. We'll do better. Next time takuletea kota mbili.
Ah,
Next time takuwekea kota mbili hapa, kijana, usijali.
Una host mzee wa kanisa bana. Ah, ongea mbele ya kamera.
We'll buy more juice.
Juice.
Del Monte hapa.
Del Monte.
Tutanunua Del Monte hapa tuweke hapa, kijana. Yeah, you don't worry, don't worry. Nilikuwa kwa dhania uko huko, but don't worry.
We mazee.
So man, tukiongea hivi nini situation, unaona mavijana. Unajua kuna reason, bro, kuna reason hadi wewe mwenyewe unajua kuna reason. Unajua wewe ni kijana, at least wewe nikikaa na wewe story mob inakuanga sana story na politics ni nini, unaona? So as much as tunaongea ujinga huku, tuko tuko informed, we know what's happening, we know what's happening.
But lazima tu inafikia time lazima we talk sense.
Tunaangalia ma memes, tunafanya ujinga huku, tunafanya hivi, but we know what's happening. Like literally tunajua chenye ina happen Kenya.
And we are watching.
We know we are suffocating, we are watching, and we are not seeing any changes. And I hope that by the time these people are coming to the ground tena, no, the funny thing ni these people will come, hataona haya buda, they'll come and they look you right in the face and they'll tell you, "I need your vote." Unajua kuna ile kitu mtu anakuanga na aibu kidogo, but they'll come. But anyway, tumelearn, and I hope at the end of the day tuta will do something that is right this time, si ndio?
We will do better. We are watching.
This time.
We are watching.
So Mazee, kwa mahustler huko nje nini, mashit zina go down, unaamka asubuhi, wasichana wazuri, watoto wazuri huko wana fight. Mazee, watu wana fight huko, unaona legit watu wana hustle. Mkuu.
Watu wanapambana.
Sasa word of the day ama ni advice ni nini, kitu kaa hiyo tukikafunga, kijana?
Mazee, mi nitawapea tu three letter word, mazee. Never give up.
Never give up.
Never Never give up, mazee.
Never give up.
No matter what you're going through, mazee, hiyo haijalisha kwamba situation yako ni permanent. Lazima kuna breakthrough.
Lazima kuna breakthrough mahali.
Wewe pambana, ng'ang'ana, jitume, na iko siku itafanya nini?
God
God Yako na atakuona.
atamulika. God Atakumulika.
Mayouth mazee, najua tunaenda vitu mingi, We are going through a lot, mazee. Lakini let's avoid depression. Let's avoid stress.
Mazee, depression is real. Unajua watu wana fight battles huku nje and they don't talk about it.
They don't talk about.
Unajua, and reason watu wengi wana fight battles and they don't talk about it, most of the time you find ni, hey, people fear being judged out here.
Yeah, we are very much judgmental.
People are judgmental huku nje mbaya sana. Unaweza amua acha nifunguke kwa best yangu and the next thing you know, tomorrow bwana wewe ndio umekuwa talk of the town, bro.
We, kesho nasikia story yako iko published. Talk of the day, bana.
Unaona sasa.
Vini bana isimami bana.
So Bwana, unaona sasa?
Tunakanyagia tu.
Bwana, unashangaa ni nini tena mazesi? I thought ulikuwa mtu wangu wa siri bwana. Ni nini imehappen bwana? But mtu amekuja amekuanika hapo, but
Tafanyaje basi?
Ndio Kenya, so people are fighting their silent battles out here. Shout out maze, shit ina happen ni nini, but tunang'ang'ana. Tunang'ang'ana. Kwa hivyo ushamalizana na advice kijana ama bado?
Never give up.
Never give up, si ndio? Mimi ni meme lord. I am a meme lord. So you know where this is going. Kuna meme mbili tu nimecome across, sijui ni yeah, this week. Ya kwanza. Ya kwanza. Ya kwanza inakwambia avoid love.
Bwana.
Avoid love. Umesikia? Avoid distraction.
Avoid love.
Avoid love. My friend. Avoid love. Hiyo kitu achana nayo. Tafuta pesa.
Toka mbio.
Tafuta pesa. Hiyo kitu kwa ile kukaribia kidogo, tafuta pesa bwana. Love itakutafuta. Alafu ya pili kuna mimi naongelea hawa watu on February 14th. Please let your post be short because you are not the first to be in love. Just tell us your name, your partner's name, and what the Lord has done for you.
Na wewe leo umewamulia bana. Umewamulia.
Tafadhali nimesema avoid love. Tafuteni pesa. Na wale watu wa 14th Feb, tafadhali bana msitupostie, tulikuwa huko. Tulikuwa huko. We know how it feels. We know how it feels.
Maboys tukutane men's conference.
Maboys tukutane 14th men's conference. Sawa? Tupatane huko. Au yuko utakuwa chairman? Wewe, oh, okay. Bas. Organizer ni Lala. Tuonane bana next time. Tuonane next week actually, yeah.